Serikali ya Burkina Faso kupitia kwa rais wa mpito wa taifa hilo Kapteni Ibrahim Traore imepitisha sheria inayopiga marufuku ushoga, ambapo watakaopatikana na hatia watafungwa jela kati ya miaka 2 hadi 5, kwa mujibu wa kituo cha utangazaji cha taifa hilo. Muswada huo wa sheria ulipitishwa kwa kauli moja na wajumbe 71 wa serikali ya mpito wasiokuwa wamechaguliwa, ambayo imekuwa madarakani tangu jeshi lichukue mamlaka chini ya uongozi wa rais wa sasa Kapteni Ibrahim Traore baada ya mapinduzi ya kijeshi mnamo mwaka 2022. Waziri wa Sheria Edasso Rodrigue alitangaza sheria hiyo kupitia kituo cha televisheni cha taifa RTB na kusema kuwa wale watakaopatikana na hatia pia watatozwa faini pamoja na kifungo jela. Ikiwa mtu atakuwa mkosaji kwa vitendo vya ushoga au mienendo kama hiyo, tabia zozote za ajabu, watafikishwa mbele ya jaji, alisema, akiongeza kuwa raia wa kigeni watakaohusika watatimuliwa chini ya sheria hiyo. Sheria mpya inatarajiwa kuanza kutekelezwa mara moja. Sheria hiyo ni sehemu ya mageuzi mapana ya Burkina Faso kuhusu familia na uraia na itakuwa inatangazwa kwa wananchi kupitia kampeni ya uhamasishaji, kwa mujibu wa maafisa. Lakini cha kushangaza ni kuwa vuguvugu la wanaojiita wanaharakati wa haki za kibinadamu wanatarajiwa kupinga vizuizi vya sheria hiyo mpya na mipaka iliyowekwa, huku wakitaka sheria kubadilishwa. Tangu jeshi lichukue mamlaka mwaka 2022, wanajeshi wamesema wanapanga kuimarisha hali ya usalama kufuatia mzozo unaozidi kuwa mbaya na kutoa utawala bora zaidi. Bahati mbaya kwa serikali ya Traore, sasa yanayojiita makundi ya haki za kibinadamu yameshtumu serikali ya kijeshi kwa kukandamiza haki za kiraia kupitia ukamatwaji mkubwa wa watu na kulazimisha wakosoaji kujiunga na jeshi, kitu ambacho ni hapana kinabaki kuwa propaganda ili ionekane kana kwamba uongozi wa kijeshi hautendi haki dhidi ya raia wa taifa hilo. Hata hivyo, Burkina Faso sasa imekuwa nchi ya hivi karibuni barani Afrika kupiga marufuku ushoga, ikiungana na zaidi ya nusu ya nchi za Afrika zinazoadhibu mwelekeo huo wa kijinsia kwa vifungo gerezani na hata adhabu ya kifo. Nchi jirani na mshirika wake Mali pia ilipitisha sheria zinazoharamisha ushoga mnamo Novemba mwaka 2024. Katika miaka ya karibuni, Ghana na Uganda zimeimarisha sheria zao za kupinga ushoga, hali iliyosababisha ukosoaji mkubwa. Nchini Uganda, sheria ilipitishwa ikiwa na kipengele kinachofanya ushoga wa kurithi kuwa kosa linalostahili adhabu ya kifo na kuweka vikwazo vya kifungo cha maisha kwa mahusiano ya ridhaa baina ya watu wa jinsia moja. Bunge la mpito la Burkina Faso pia limepitisha sheria inayokataza mienendo yoyote inayochukuliwa kama kukuza vitendo vya ushoga na kuanzisha faini, vifungo na adhabu kali kwa watu watakaotuhumiwa, kwa mujibu wa waziri wa sheria. Sheria hiyo inayojulikana kama sheria ya watu na familia inafanya Burkina Faso kuwa miongoni mwa mataifa ya hivi karibuni barani Afrika kukemea vikali shughuli za wapenzi wa jinsia moja, na pia inabana zaidi sheria kuhusu raia na watu wasio na utaifa wa Burkina Faso. Jeshi lililochukua madaraka Burkina Faso kupitia mapinduzi ya mwaka 2022 limekuwa likionyesha kutovumilia upinzani wakati hali ya ghasia za wanamgambo wa Kiislamu ikizidi kuzorota nchini humo. Sheria hiyo ilipitishwa kwa kauli moja na bunge la mpito lenye wajumbe 71 wasiokuwa wamechaguliwa siku ya Jumatatu na inasubiriwa kutiwa saini na kiongozi wa kijeshi, kapteni na rais wa taifa hilo Ibrahim Traore. Sheria inatoa adhabu ya kifungo cha kuanzia miaka 2 hadi 5 pamoja na faini. Sheria za kupinga ushoga zipo katika nchi mbalimbali Afrika ikiwemo Senegali, Uganda na Malawi, ingawa nchi zingine kama Afrika Kusini, Botswana na Angola zimeondoa makatazo hayo. Burkina Faso inaendelea kuonyesha umwamba wake na kuwa ukoloni umeshapita na sasa kama taifa linajikontrol lenyewe na kujiendesha lenyewe. Burkina Faso inaonyesha ni kwa namna gani nchi inatakiwa kuendeshwa kwa kufuata taratibu na miongozo kutoka nchini mwao na sio katika mataifa mengine ambayo hujipenyeza na kutoa misaada, baadaye huanza kuingilia maamuzi katika mambo mbalimbali. Licha ya kuwa Ibrahim Traore anaonekana kama shujaa kwa asilimia kubwa katika watu wa bara la Afrika, lakini kwa baadhi ya watu kutoka magharibi wanamuona kama kikwazo kutokana na anayoendelea kuyafanya akiwa katika serikali yake. Hii ni BMTV Tanzania, mimi ni Baraka Peter. Tuandikie maoni kuhusiana na hili. Wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na taarifa hii? Hadi wakati mwingine, kama umeipenda video hii, endelea kulike, usipite bila kucomment.